Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Update hii ninaitoa kwa mashabiki wa Harmonize na imekuja baada ya mdada mmoja kuonyesha mapenzi ya dhati kwa Harmonize, lakini pia kuchangazwa na love aliyoonyeshwa na Harmonize baada ya kupostiwa katika challenge waliyofanya. Unajua ngoma ya Lala ilivyotoka ya Harmonize akishirikiana na Abigail Chams, tunaona mwanadada huyu kutokea kule Kongo alilipuka kwa shangwe na alifurahi sana baada ya kuona Harmonize akiwa amemposti, yani alifurahia kwa shangwe kiasi kwamba wakamrekodi, na furaha ile kiukweli inaonekana ilikuwa ni furaha kutoka moyoni kwa sababu hakuwahi kupostiwa na msanii. Unajua wasanii wamekuwa wakionyesha love kwa mashabiki wao pale kama kazi ni kali, tunaona wamekuwa wakipostiwa na wasanii hawa kupitia peji za Instagram, na hii inakuja tu baada ya Harmonize kuweza kutoa au sio mapenzi yake kwa mwanadada huyu, ambapo tunaona mwanadada huyu akaandika Harmonize mapost sosani Instagram levile demon versa. Maana yake ni kwamba sijajua kama nime pronounce vizuri haya maneno, lakini akimaanisha kwamba aliposti kitu ambacho tulikuwa amekiposti mwanadada. Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kwamba baada ya Harmonize kumposti mwanadada huyo imegeuka kuwa ni furaha sana, kwa sababu tunaona ilikuwa kwanza ni maajabu kwa sababu hakutegemea kupostiwa na Harmonize, kwa sababu imagine unaamka unakuta Harmonize amekuposti kupitia peji yake, ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba kwake imekuwa ni furaha isiyo kifani, kwa sababu hakutegemea kuona kwamba amepostiwa na Harmonize, na kiukweli ameonekana kufurahishwa na jinsi ambavyo Harmonize aliweza kumposti, na alivyomposti kwa namna moja ama nyingine tunaona alilipuka kwa shangwe na alionekana kufurahia mpaka akadondoka chini, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Harmonize ana upendo wa hali ya juu kwa sababu ilikuwa si kawaida kwa Harmonize kumposti mtu, kwa sababu unajua Harmonize ni star mkubwa Afrika Mashariki na tunaona amekuwa akifanya hivyo kwa mashabiki wengi sana, lakini mwanadada huyu baada ya kupostiwa na Harmonize furaha ikazidi kuongezeka mpaka kaamua kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kimemtafsiriwa kabisa kwamba mwanadada huyu alishindwa kulinda hisia zake na kuonyesha mapenzi makubwa sana. Na pia tunaona kipande hichi cha video inaonyesha kwa namna moja ama nyingine dada huyu kutoka Kongo ameonekana kufurahi sana. Mmoja kaandika hatari, au sio? Mwingine kaandika kwamba she is real happy. Thank you very much Konde Boy for your love towards your Congolese and the Congolese fans, we love you very much. Maana yake ni kwamba kwa wale wanaotokea Kongo, mashabiki wa Harmonize wanaotokea Kongo, ni kwamba hicho kitu wala hajaigiza, yani ni love, yani she is real happy. Kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba hakuamini kuona mwanadada huyu akiweza mwanadada huyu hajaamini kuona Harmonize akimposti. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha ya aina yake, na tunaona kwa mfano ngoma ikitoka, tunaona Harmonize aliweka ahadi kabisa kwamba endapo mtu atafanya challenge vitu kama hivyo atatoa pesa kwa ambaye kwa mfano sio mara ya kwanza Harmonize kuposti video za mashabiki zake ambao wamekuwa wakifanya vizuri kupitia page, kwa mfano TikTok wamekuwa wakifanya sana challenge. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini pia hii inaongeza chachu kwa mashabiki kwa wale ambao wana mapenzi ya dhati kwa msanii, wamekuwa wakionyesha kabisa kwamba wanampenda msanii huyo, lakini pia tunaona kwa upande wa msanii pia inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo au sio wanajali mashabiki zao, kwa sababu kama tunaona kama Harmonize asingefanya hivyo, maanake ni kwamba ingekuwa ni changamoto sana kufahamu kwamba ni mashabiki gani ambao wana msupport. Ehe, lakini pia tunaona imekuwa ni changamoto kidogo kwa sababu watu wameonekana au sio Kutosupport kazi za wasanii kwa sababu wasanii wengine wamekuwa wakifanya vitu lakini huwa hawaposti ama kazi za mashabiki zao. Na tunaona hii inamjengea confidence kubwa sana Harmonize kwamba kwa namna moja ama nyingine yeye ni mtu ambaye anasapoti kazi za mashabiki, lakini pia inasaidia pia kazi hii labda ngoma yake mpya kuweza kufika mbali, kwa sababu kama kazi itafika mbali basi itamsaidia ngoma hii kuwa hit song, kwa sababu tunaona kuna kwa mfano Tanzania imebarikiwa kuna wasanii wengi sana wa Bongo Flava ambao wanafuatiliwa sana ndani na nje ya nchi, na kwa Afrika Mashariki na Kati Tanzania ndio imezalisha vipaji vingi sana ambavyo wanafanya vizuri Afrika Mashariki na Kati. Ukiangalia kuanzia Diamond, Harmonize, Rayvanny. Kwa ukiangalia nchi mfano Burundi, Kongo, Rwanda, Uganda, Kenya hadi Sudan, tunaona wasanii hawa wamekuwa na mashabiki wengi sana. Kwa hiyo aliyemsapoti Harmonize ametoka nje ya nchi na ameweza kufurahia kiukweli na kuonyesha hisia zake kwa Harmonize. Na Harmonize hakuwa na baya, basi akaona isiwe kesi akaweza kumposti. Japo Kondegang sioni hiyo posti huyu mwanadada, nimejaribu kusaka huku na kule, lakini sijaona posti hiyo ikipostiwa na Kondegang, ambapo tunaona wamekuwa na kawaida ya kuposti wale mashabiki ambao wamepagawa labda na kazi mpya ya Harmonize, lakini pia tunaona hiyo posti haikuwepo, lakini imepostiwa leo hii na Bikubanga kwa sababu tunaona ukubwa wa ngoma una viashiria vifuatavyo. Cha kwanza, watu wamekuwa wakifanyia sana challenge ngoma, lakini pia licha ya kuifanyia challenge nyingi sana ngoma, lakini pia tunaona watu wameonyesha jinsi gani wanaweza kucheza au sio, wanashare na wengine. Kwa zile challenge ndo zinafanya mashabiki wengine pia kuamka kwamba kumbe ngoma mpya imetoka. Kwa hiyo ngoma inaweza ikatoka, lakini watu wengine sio na taarifa, lakini mtu akifanyia challenge inaamsha pia hisia kwa wengine pia ambao walikuwa wamesinzia kuweza kuipa promo. Kwa hiyo hili ni promo ambayo amefanya shabiki, lakini pia Harmonize akaenda kupigia msumari na kuweza kuposti hicho kitu. Maanake ni kwamba yule mwanadada akafurahi zaidi, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Tunaona ukipitia katika peji mbalimbali za wasanii, mfano Harmonize, tunaona akiposti wadada wale ni mashabiki zake. Kwa hiyo mtu anatuma kipande na mpostia msanii pia na anaposti. Kwa ndo kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba Harmonize akaona isiwe kesi, achukue kile kipande cha mwanadada aweze kukiposti. Unalipi la kuzungumza kuhusiana na hamasa aliyotoa Harmonize kwa mwanadada huyu ambaye ameonekana kufurahi kwa moyo wote baada ya kupostiwa na Harmonize? Dondosha maoni yako kisha una subscribe.